Shalom, shalom, mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, unayependwa na Mungu aliye hai, Mungu ambaye mimi ni baba yangu na wewe ni baba yako. Wao Mungu ambaye ninamtumikia, Mungu asiyeshindwa, Mungu wa ishara, maajabu na miujiza, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba yangu Prophet Joseph PJ One Touch. Ya, ninakukaribisha katika Mafanikio na Uzima. Karibu. Mimi ni mtu wa Mungu Prophet Simon Charisma. Na unaweza ukashangaa ukasema, oh, bora Prophet leo ana furaha sana. No, nina furaha kila siku, lakini leo inaweza ikawa imepitiliza kwa yale ambao ninaamini ya kwamba Mungu anakufanyia siku ya leo. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka, leo ndo siku ambayo tulikuwa tukiisubiria, tarehe 31 mwezi wa 12, ibada ya utukufu wa uponyaji inafanyika leo Life in Christ Ministry Zoe kwa Prophet Simon Charisma Tabata Kifuru. Ndio maana ninafurahia yale ambayo Mungu anakwenda kuyatenda kwa watu wake siku ya leo. Karibu hapo hapo ulipo, tuungane mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana. Wow, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, ni siku ya furaha, ni siku ya shuhuda, ni siku ya kupokea, ni siku ya miujiza, ni siku ambayo mimi na wewe tulikuwa tunaisubiria kwa hamu sana. Ibada ya utukufu wa uponyaji, yani Glory of Healing, inafanyika siku ya leo pale pale Tabata Kifuru kwa Prophet Simon Charisma, yani Life in Christ Ministries Zoe. Unasubiri nini? Yamkini ulikuwa bado haujafika, basi anza, haujachelewa. Anza, haujachelewa. Anza kutoka hapo ulipo, hakikisha kwamba unafika kwa Prophet Simon Charisma. Na ikiwa uko mbali, uko mkoani, basi hakikisha umesubscribe YouTube ya Prophet Simon Charisma moja kwa moja ili uweze kushiriki ibada hii popote pale ulipo, na Mungu ambaye namtumikia atakugusa huko huko uliko, maadamu umeamini na umefanya maandalizi kwa ajili ya kuweza kupokea. Moja kwa moja, mtu angalie maandiko. Maandiko anasemaje leo? Roho wa Mungu ametaka tuangalie kitu ambacho kinashabiana na hili tukio la leo. Haleluya. Zaburi ya 118 kuanzia mstari wa 22, maandiko anasema, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Sasa kwa sababu ya muda siko hapa kukuelezea kwa namna gani, lakini ujue jiwe hili ni Yesu Kristo. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Ndio hili jiwe, kupitia hili jiwe hili kuna wapo ambao wanajikwaa, lakini wapo ambao wanapata tumaini, wapo ambao wanapata maisha mapya, wapo ambao wanapata uponyaji, hususan siku ya leo kupitia hili jiwe. Mstari wa 23, neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Neno lipi hilo? Mstari wa 24, siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Siku hii ya leo. Angalia Zaburi ya 118 mstari wa 24, siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Siku hii ya leo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka huu 2023, kwa sababu ni siku ya utukufu wa uponyaji, ni siku ya Glory of Healing, ni siku ambayo tunakamilisha mwaka huu wa 2023. Watu wanaponywa leo, watu wanawekwa huru leo, watu wanapokea maisha mapya leo, alafu wanakwenda mwaka mwingine wakiwa wapya kabisa. Kwa nini mimi na wewe tusifurahi? Hakika siku hii Mungu ameifanya kwa ajili yako. Yako mengi ambayo Mungu ameandaa na anakwenda kukutendea. Hakika mimi naamini, nina uhakika Mungu amenithibitishia kwamba Mungu anakwenda kukutendea leo hii. Ndio maana ni siku ya kufurahi na kushangilia, kwa sababu Bwana ameifanya kwa ajili yako, Bwana ameifanya kwa ajili yangu mimi. Unasubiri nini hapo ulipo? Karibu Life in Christ Ministry Zoe. Karibu Tabata Kifuru kwa Prophet Simon Charisma. Ukiwa unakuja, ukifika Kifuru shule, basi ulizia, muulize dereva bodaboda au mwambie naomba unipeleke kwa Prophet Simon Charisma. Na yamkini ikiwa hautaki kufanya hivyo, utakutana na watendakazi leo. Utakutana na watendakazi ambao wamevaa beji zikionyesha ya kwamba wao ni watendakazi nyumbani kwa Bwana, kwa Prophet Simon Charisma, na wafuate, waambie naomba mnielekeze wapi ilipo nyumba ya Mungu. Unakaribishwa sana, ninakukaribisha sana. Karibu pokee muujiza wako, karibu pokee uponyaji wako, karibu pokee lile ambalo umekuwa ukilihitaji kwa muda mrefu. Mungu wangu leo anakwenda kukutendea, na hakika utaifurahia siku ya leo na kushangilia yale yote ambayo Mungu anakutendea. Jiandae kupokea. Ukiwa umekuwa ukimsihi Mungu, Mungu naomba unitendee siku ya tarehe 31, basi kuanzia sasa nikusihi uanze kumshukuru. Mshukuru Mungu kwa kuwa Mungu ameshakusikia na Mungu anakwenda kukutendea, kukufanya upokee lile ambalo umekuwa ukilihitaji.
Karibu sana siku hii ya leo katika ibada ya utukufu wa uponyaji, yani Glory of Healing, Tabata Kifuru. Na kwa maelekezo zaidi kuna namba ambazo zinapita katika skrini yako. Tumia namba hizo kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi au hata kwa ajili ya kujiandaa. Bado haujachelewa kwa ajili ya kujiandikisha, bado haujachelewa. Unataka kufika, unaweza ukapiga simu hizo na ukapokelewa na ukaelekezwa, ukapewa maelekezo namna ya kufika. Karibu sana sana sana. Nikukaribishe kwa ajili ya mengine mengi ambayo yanaendelea kupitia kipindi hiki cha Mafanikio na Uzima. Karibu, shalom.
Dada,
Yuko hapa, tukusikie dada. Unaitwa nani?
Naitwa Hawa Machemba,
Unaishi wapi?
naishi Ulongoni.
unaishi Ulongoni?
Ndio nilipata ajali tarehe 14 mwezi wa 7 ya pikipiki.
Ya ajali ya nini? Ajali ya pikipiki. Nini kikatokea kwenye mwili wako?
Kwenye mwili wangu ina maana wakasema misuli imekaza, kwa hiyo naenda kupima x-ray juzi wakasema misuli imekaza, kwa hiyo nikawa nashindwa kutembea.
Ulienda kupima x-ray, ukawa unashindwa kutembea. Tuambie nini kimetokea?
Kuna muda alivyokuwa ananiombea pale nikasikia maumivu makali nikadondoka. Sasa hivi mguu na amani kabisa unatembea.
Kabisa.
Pigia Mungu makofi. Kwani shingapi wewe?
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Piga makofi kwa Mungu.
Aya ya.
Natabasamu kwa sababu kwanza Jumapili nilikuona kwenye kipindi cha Chomoza.
Ndio. Jumapili uliniona kwenye kipindi cha Chomoza, unasikia mambo hayo?
Wakati ule unaongea nikaa nikafikiria nikasema huko kuna uponyaji wangu.
Ndio. Ndio. Kuna uponyaji wangu, naona. Haleluya! Ukasema huko kuna uponyaji wangu.
Amen.
Ehe. Umetokea wapi?
Basi naishi Kibaha Chakini.
Unaishi Kibaha. Kwa umefunga safari kutoka Kibaha kufuata uponyaji wako. Nikuuliza swali, umeupata hujaupata?
Nimeupata.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Baba, kwa nini unasema umeupata?
Nasema nimeupata kwa sababu kama alivyotangulia kusema mwenzangu aliyepita, nimekwenda mpaka toilet.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuniombea hapa, nimeshuka kwenda toilet kujaribu yale maumivu ya zamani yapo hayapo.
Ndio. Ndio. Ulienda ili ujaribu kwamba yapo hayapo. Aya ya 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 ya.
Najisikia niko fresh kabisa.
Ehe. Uko fresh.
Kwa sababu zamani hizo ngazi za kwenda toilet hapo labda ningetumia hata dakika 10 kwenda hapo, maana ngazi moja naishuka kwa miguu miwili, lakini sasa hivi nimeenda kama kawaida watu wanavyoshuka kwenye.
Ndio. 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 Kwa miguu miwili. Makofi kwa Mungu aliye hai.
Ulikuwa una tatizo la sukari
Sumbua hata kutembea napata shida sana.
na nyonga ilikuwa ikikusumbua, ulikuwa ukitembea unapata shida. Baada ya mtu wa Mungu kukuombea, hem, tuambie sasa hivi utofauti ni upi mwanzo ambapo ulikuja na maumivu ya nyonga na ukawa unashindwa kutembea, baada ya kuombewa nini kimetokea?
Nasikia kupata nguvu.
Ndio, ndio,
Nasikia kupata nguvu. Naamini kana kwamba nimepona.
unaamini umepona. Makofi kwa Mungu mwenye uweza. Hebu mshangilie Mungu mwenye nguvu, Mungu mponyaji. Haleluya. Hebu tuone, umesema ulikuja ulikuwa huwezi kutembea vizuri. Hebu tembea tuone namna ambavyo Mungu amekuponya. Makofi kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Mpe Mungu utukufu. Baba, sema asante Yesu kwa kuniponya.
Asante Yesu kwa kuniponya.
Asante Yesu kwa kuniweka huru.
Asante Yesu kwa kuniweka huru.
Hongera sana na uponyaji huo ni permanent kwako.
Wow, haleluya. Umetazama, yamkini umetazama shuhuda, watu mbalimbali wakishuhudia kwa matendo makuu ambayo Mungu aliyafanya kwenye maisha yao wakati huo. Sasa hayo uliyoyashuhudia yakupe motisha na chachu na shauku ya kuona ya kwamba Mungu anatenda kwako leo. Leo ilikuwa ni zamu yao wao kushuhudia wao, lakini siku zinakuja baada ya leo, manake ni zamu yako wewe kushuhudia. Yamkini Jumapili inayokuja katika kipindi hiki cha Mafanikio na Uzima, shuhuda itakayowekwa ni shuhuda ya kwako wewe kwa lile ambalo Mungu amekutendea. Umebarikiwa sana. Nikukaribishe tena na nikusisitize kwamba haujachelewa bado. Hata hivi sasa popote ulipo Dar es Salaam, unaweza ukaanza safari ya kuelekea Tabata Kifuru, alipo Prophet Simon Charisma, lilipo kanisa la Life in Christ Ministries, ambapo ibada hii maalum ya utukufu wa uponyaji, Glory of Healing, inafanyika siku ya leo. Karibu sana uweze kumuona, uweze kumshuhudia Mungu ambaye mimi ninamtumikia. Namjua Mungu wangu, ndio maana ninakualika. Hajawahi kushindwa, ndio wala hakuna jambo gumu kwake. Karibu sana uweze kupokea matendo makuu, uweze kupokea muujiza wako. Umebarikiwa mno. Tukutane katika ibada. Shalom.